Ni katika uwanja wa mazoezi Young Africans inajiandaa kuelekea katika mchezo wa kombe la Mpumalanga Cup kesho majira saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo Young Africans itashuka dimbani kuikabili Mpumalanga ama kuikabili TS Galaxy na Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka yupo hapa kuhakikisha anafanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mechi hiyo ya kukata na shoka, mechi hazimu, mechi ya kwa namna yake kabisa. Tunafahamu vyema juu ya uwezo aliokuwa nao Clatous Chota Chama. Tunafahamu vyema kwa namna gani ambavyo Clatous amekuwa na kiwango bora sana mara tu baada of course ya kujiunga na Simba Sports Club akitokea pale Power Dynamos. System Around yuko katika uzi wa kijani na njano wa wanajeshi kutokea pale Jangwani jijini Dar es Salaam, ambapo kimsingi tunafahamu vyema Yanga amemaliza tayari kumsajili mchezaji huyo kwa dau nono kwelikweli, na inasemekana ni mchezaji namba 2 kwa malipo ya mshahara anayeongoza katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ni Clatous Chota Chama. Miguu yake inazungumza mengi sana, mmoja kati ya wachezaji ambao wanaoweza kwelikweli mchezo wa mpira wa miguu, ni miongoni mwa wachezaji mwenye uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu. This time around tutakwenda kuziona burudani hizo akiwa na uzi wa kijani na njano. Clatous Chota Chama tutafahamu vyema juu ya matukio kadhaa ambayo alishawahi kuyafanya akiwa na uzi wa Simba Sports Club. Tunazungumzia katika mchezo dhidi ya Nkana, moja kati ya mechi ambayo ilimtambulisha Mwamba wa Lusaka kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu, akipachika mpira wavuni dakika za mwisho kabisa, assist kutoka kwa Hassan Dilunga, goli ambalo liliwafanya Simba Sports Club waende katika hatua ya makundi katika mchezo huo. Mtangazaji alikuwa ni Baraka Hudson Mpenja ambaye alijipatia umaarufu pia kwa kutangaza mchezo goli hilo kwa namna ya kipekee kabisa, akieleza kwamba huyu ni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Nana alisema Simba iende hatua ya